Ni bao, aina ya bao ambalo tulilipata Simon Happygod Msuva, diving header nzuri, watu tunaenda kambani, na nilitoka pale nikawa nasikia watu wanasema "Ah, familia, ah, familia" na vitu vingine kama hivyo. Aina ya bao ambalo alifungwa Musa Pinpin Camara ni bora zaidi wa positioning pengine ya Simon Happygod Msuva na maamuzi aliyoyafanya, au ni kweli kuna namna ambavyo Musa Pinpin Camara alifanya makosa katika kutimiza majukumu yake ya msingi?
Kwa namna ambavyo niliweza kuona aina ya goli, siwezi nika comment zaidi kwa golikipa kwamba alihusika kwa namna moja ama nyingine au uzembe. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu ya movement ya mpira na positioning ya kwanza ya Msuva, unaweza ukatoa credit kwa sababu kitu cha kwanza ambacho unaweza ukamsifia Msuva, alafu kabla ya Msuva angalia mpira kabla haukujafika kwa Msuva, mwenye mpira akili aliyotumia kuupiga mpira dhidi ya walinzi ambao kimo chao au ile vimo ni inaweza ikawa futi 6, alafu angalia kwamba wakati mwingine kwamba inaweza kawa mrefu lakini kuruka ama urukaji wakati mwingine pia inatokea na vile ambavyo umejiandaa, kwa sababu mtu ambaye aliushindwa mpira kuokoa ana kimo kirefu kweli kuliko mtu ambaye ameenda kumaliza mpira kuingia kwa Camara. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo uzembe ama positioning yao ya defenders haikuwa nzuri sana, kwa sababu tunaamini mtu ukiwa mrefu zaidi una advantage ya kuwini mpira wa juu. Lakini pia kuruka ni sanaa. Unaweza ukawa mrefu lakini usiwe bora kwenye mipira ya juu. Ndio maana tunaona kina Gary Medel wale kimo fulani hivi, lakini anaruka sana, anaiwini mipira. Tunamuona Dickson Job ana uwezo wa kwenda hewani na kuishinda mipira, lakini kuja kuangalia kimo sio cha kushawishi sana.
Sio kikubwa.